Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni Said Pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Said Up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.
Sehemu ya faida yake ya biashara atakuwa anajaribu kutoa kwa askari. Ameona ni vizuri katika shughuli zake anazozifanya siku zote, ameona jeshi la polisi ni taasisi au ni chombo muhimu ambacho kinamsaidia katika shughuli zake. Sasa shukrani yake pekee akasema angalau atoe zawadi, hata kama itakuwa ndogo, awape askari wake ambao wanasababisha kwamba yeye aendelee kufanya biashara kwa usalama, lakini pia sio yeye na wafanyabiashara wengine ambao sisi hatuwaoni hapa, tumemwona yeye hapa. Sasa nachoweza kusema, ndugu waandishi wa habari, kwamba mara nyingi mnaona askari tunawaambia nenda kazini, fanya hiki. Pia natakiwa tuwahamasishe kupata nguvu ya kutenda kazi, na moja ya nguvu za kutenda kazi ni pamoja na kama mfanyabiashara hivi anavyoweza kutoa sehemu ya faida yake kwa ajili ya askari. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nimkaribishe, nimshukuru Bwana Shija kwa namna ya pekee, kwa moyo wa pekee amekuja hapa kutoa zawadi mbalimbali ambazo mnaona zinapangwa. Atawapa askari ambao wanakwenda kazini. Wengine tukikaa hapa wanatukana, wanabeza kazi zetu, lakini wewe hubezi kazi zetu, unaonyesha uko pamoja na sisi, unatupa kile ambacho unapata kama sehemu ya faida. Kwa niaba ya askari ambao wa mkoa wa Dodoma, chukua nafasi hii kukushukuru sana kwa namna ya pekee kwamba hawa tumekuwa tukiwatuma kazi kufanya kazi za ukamataji. Hivi sasa tumetoka kukamata bodaboda, tumetoka kukamata machangudoa, wote wako kule kule. Tumekamata pikipiki 47 na bajaji 17, tumekamata changudoa au dadapoa 42, na wanaume nao tumekamata wako kule 18. Kwa 42 kwa 18 ngapi hiyo? 60. Pikipiki ziko 64. Sasa tumekuja hapa kuwapa motisha askari wanaofanya kazi hiyo, sio kuwatuma kazi kwenda kukamata tu, lakini pia kupata wafanyabiashara kama hawa, kuwapa moyo wa utendaji wa kazi. Kwa hiyo ndio kazi za kamanda. Kamanda si kutuma askari kwenda kufanya kazi tu, ni pamoja na kuhamasisha wafanyabiashara, kuwapa sehemu ndogo ambao wanapata faida. Awi! Awa!
Awi.
Mmoja wetu nguvu yetu Basi ni mashukuru kwa nyinyi wachache mliopo, mtawakilisha kile kidogo mtakachokipata, mshukuru huyu mfanyabiashara.
ndio nguvu yetu, ndio mmoja wetu.
Tumeelewana ndugu zangu? Asanteni sana.
Kwanza tumetoka kwenye uchaguzi, mmefanya kazi vizuri sana. Mimi kama Vunja Bei nimeona kwamba nije niwapongeze na zawadi, japo sio kubwa sana, lakini nimeona nije niwape nilichopata kwa wananchi. Kale ka faida ninaopata nimeona nikalete kwenu, kwa sababu mimi nikifanya biashara zangu nikizunguka, mara nyingi nategemea ulinzi. Kwa hiyo mko vizuri. Kifupi tu niseme mko vizuri, kazi zenu mnafanya vizuri. Nawashukuru sana na Mungu awabariki. Lakini pamoja na hayo, kabla sijaanza kuwapa zawadi, nitaomba nitoe chupa za chai kwa ajili ya matumizi ya ofisi. Hizi chupa zinakaa na chai masaa 24 bila kupooza, na hii chupa unaweza ukapikia hata maharage kwa kutumia dakika 45. Naomba nikukabidhi kamanda kwa ajili ya matumizi ya ofisi. Hizi zitatumika kwa ajili ya matumizi ya ofisi. Mtakuwa mnaweka chai humo, lakini pia ninaomba niwapatie na vikombe. Naomba niletee vikombe hapo, katoni nzima. Changamka.
Aliyewasili akaondoka.
Vinakaa vikombe 48. Kwa hiyo vikombe vitatumika kwa ajili ya matumizi ya ofisi.
Ngoja ngoja, pasha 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 matatu.
Mmoja wetu nguvu yetu. Asante. Jana pokea WP.
Lakini pia bado ninaeleza Kamanda RPC nafanya kazi vizuri sana. Sina cha kumpa, lakini naomba nimpongeze na kumpa kazawadi kadogo, atakuwa anapashia chakula nyumbani. Hii hapa inaitwa microwave. Kwa hiyo hii microwave unaweza ukapashia chakula, unaweza ukachomea nyama. Kwa hiyo kamanda, mimi sina cha kukupa, lakini naomba tu upokee hii zawadi, japo sio kubwa sana, lakini naomba upokee, utatumia tumia nyumbani.
Asante, asante.
Asante na shukrani.
Haya. Naona napokea. Asante sana.
Mgeuze hivi ili kusudi waonekane.
Haya. Haya. Aha.
Lakini pia nilikuwa naomba kama nilivyoahidi kwamba zawadi zangu sio kubwa sana, ninaomba nimpongeze pia kamanda wa kikosi cha FFU, fanya fujo uone. Naomba nimpatie jiko la gesi, akiwa anatumia jiko la gesi. Naomba kamanda nikupatie hili, ili nimekupa la kwako kwa ajili ya nyumbani kwako.
Basha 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 matatu. Mmoja wetu nguvu yetu.
Ndio nguvu yetu, ndio umoja wetu.
Haya. Haya.
Hii inaitwa rice cooker. Inarahisisha sana kuivisha chakula. Kwa hiyo kamanda, ukiwa nayo nyumbani, hata kama umechelewa huku kazini, ni dakika 5 tu umeshakula wali. Hata maharage unapikia humu, hata nyama unapikia humu, hata kongolo unapikia humu.
Hata kongoro unataka.
Kwa hiyo naomba nikupongeze na hii.
Haya. Wanaofuata mnajulikana, si mnajulikana bwana.
Ina bakuli, ina birika. Ninaomba nikupongeze dada. Afande, nimekosea, nimesema dada, unajua nisamehe. Najua mimi ni Msukuma original. Sasa nimekaa sana.
Pasha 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 pada. Moja wetu.
Ndio nguvu yetu.
Ndio umoja wetu.
Ninaomba kamanda nikupe hii chupa kwa ajili ya nani?
Pasha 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 kwa meja.
Sergeant Major.
Panda. Moja wetu.
Ndio nguvu yetu.
Nguvu yetu.
Ndio umoja wetu.
Kuna staff sergeant mwingine jamani?
Yupo.
Haya, sogea hapa. Sergeant wa sergeant wapi? Kama ameisha sergeant corporal wasogea hapa. Corporal mwingine.